Simba
Umoja.
Awali ya yote tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha asubuhi ya leo tukiwa salama na kutujalia pumzi pamoja na afya. Lakini vile vile tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sisi kuwa Simba Sports Club sana. Mungu angetaka angetufanya kuwa timu nyingine za zisizokuwa na malengo, lakini Mungu kwa mapenzi yake na sisi akatuchagua kuwa Simba Sports Club. Ni katika neema mojawapo ya sisi kuwa Simba. Ndugu zanguni wana Simba, tumekuja hii leo hapa Temeke Mwisho katika tawi la Mapambano ambalo ni moja kati ya matawi kongwe kweli kweli hapa nchini Tanzania. Na mimi niwapongeze viongozi wote wa tawi hili. Wengi wenu mlikuwepo wakati tawi linaanzishwa, lakini wengine mmerithi na wengine mmejiunga. Maana yake ni kwamba mmeweza kuliendeleza tawi hili na kudumu kwa kipindi chote hicho. Kwa zaidi ya miaka 50 ya tawi hili ingekuwa na viongozi legelege, maana yake ni kwamba leo hii tusingekuwa na tawi la Mapambano, yaani lingekuwa limekufa kama ambavyo yangekufa matawi mengine. Lakini kwa kuwa mlikuwa imara viongozi, ni baya kwa nyinyi, kuwa mlikuwa imara viongozi, mkaweza kusimama thabiti na hatimaye tawi hili limeendelea kudumu na kuwepo. Kwa hiyo hongereni sana viongozi.
Mapambano oye!
Na muendelee hivyo hivyo, tawi hili mje muwarithishe na wengine, liendelee kuwepo na kudumu na kudumu, kwa sababu tawi la Mapambano linabeba historia ya Simba Sports Club. Matawi mengine ambayo yanaanzishwa hivi sasa yanapaswa kuja kuiga na kujifunza kutoka kwenye tawi la Mapambano. Kwa hiyo endeleeni kuhudumisha tawi hili ili liwe tawi mama, liwe tawi la mfano, liwe tawi la kuigwa na tawi ambalo linaonesha dira kwa matawi mengine ya Simba Sports Club. Na nimefurahi kuona kwamba mna viongozi wengine vijana, maana nilikuwa na hofu kwamba mna viongozi wazee tu, hamtaki vijana. Sasa nikawa na mashaka ya kwamba nani anakuja kurithi tawi baadaye, lakini nimemwona mweka hazina kijana, nimeona viongozi wengine vijana. Maanake ni kwamba taratibu wanaingia katika mfumo, baadaye waje waongoze tawi la Mapambano. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, lengo kubwa ambalo limetuleta hapa hii leo ni kuja kualikana na kuja kuarifiana na kuja kupeana taarifa ya kwamba tarehe 29 tuna mchezo wetu muhimu pale Benjamin Mkapa, na hii ni shughuli ama ni sherehe. Ndiyo maana tunapita matawi kwa matawi, tunapita vijiwe kwa mitaa kwenda kuwaalika watu. Ni msiba peke yake ndio watu huwa hawaalikani. Ukisikia tu jirani yako anapiga mlinga, jirani yako analia, anatoa mayowe, ndo unakimbia, unajua huko kuna shida. Ni msiba peke yake, lakini sherehe nyingine zote za kidunia lazima upate mwaliko, aidha kwa meseji ama kwa kadi ama kwa simu ama kwa mguu kwa mguu, kama ambavyo tunafanya sisi Simba Sports Club. Na ndio maana tuko hapa Mapambano hii leo kuja kuwaalika shughuli yetu, burudani yetu, sherehe yetu ya tarehe 29 ya kwenda kumnyonyoa Al Ahly Benjamin Mkapa. Ndugu zanguni Wanatemeke, nyie ndo watu ambao mpo karibu sana na uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Ndio watu ambao ukisimama uwanja unauona, taa zikiwashwa unauona. Maana yake ya kwamba ninyi ndio watu ambao mko responsible zaidi kwenda Benjamin Mkapa kuliko watu wengine wowote wale, kwa sababu nyinyi hapa hauhitaji nauli. Ukiamua kupanda bodaboda ni anasa zako tu, lakini wa mguu unakunywa zako wireless makaburini, umefika Benjamin Mkapa, unamnyoa Mwarabu, unarudi Temeke, unaendelea na maisha yako. Kwa hiyo Wanatemeke, ninyi ni silaha yetu muhimu.
Katika mashabiki ambao tunawategemea ni ninyi mashabiki wa Temeke, kwa sababu ninyi mpo karibu zaidi kuliko mashabiki wengine wote wale. Uwanja umejengwa kwenu, tafsiri yake ni kwamba mmekabidhiwa ninyi muwe mfano wa kuingia uwanjani. Itakuwa ni ajabu ya Rahmani, mtu anatoka Uyole Mbeya anakuja Benjamin Mkapa, wewe wa Temeke hapa unashindwa kwenda Benjamin Mkapa. Na sio unashindwa kwenda Benjamin Mkapa, unashindwa kwenda kuisapoti timu yako ya Simba Sports Club. Ndugu zangu wanatemeke, tuwaeleze ya kwamba mechi hii tunawahitaji sana ninyi. Silaha yetu ya ushindi inaanzia kwenu ninyi. Ramani yetu ya vita ya kwenda kupata ushindi mbele Al Ahly inaanzia kwenu ninyi, na ndio maana tukasema Jumatatu ya leo tuifungulie hapa Temeke mwisho, tuzungumze na wanatemeke, tuwaalike na tuwaite wanatemeke, tukutane Benjamin Mkapa tarehe 29. Sisi tunaamini ya kwamba wanatemeke wakija kwa wingi Benjamin Mkapa, Al Ahly anakufa kifo kibaya mno. Hatuwezi kuzuiliwa na Al Ahly tunapoamua jambo letu. Tumeshacheza naye sana, tumeshamfunga sana, inatosha kumfunga sasa. Umefika muda wa kumtoa, na tarehe 29 ndio siku ya kumtoa Al Ahly. Hakuna ambaye anaamini Afrika hii kama tunaweza kumtoa Al Ahly. Kila mmoja anaamini ya kwamba Al Ahly anapita katika njia zake za kwenda fainali, lakini tunawaambia kwamba huu ni mwaka mpya, hii ni Simba mpya. Simba anaitaka nusu fainali, Simba anataka kumtoa Al Ahly, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu na kwa maandalizi yetu na kwa ubora wetu, Al Ahly anatoka Benjamin Mkapa. Tumecheza naye mechi 6 mfululizo, tumemfunga mechi 2, tumetoka sare naye mechi 2. Tunamshindwaje mtu kama huyo? Al Ahly ni timu ngumu, tunakubali hilo na watu wote wanatambua hilo, lakini sio kwa Simba Sports Club anapoamua jambo lake. Wana Simba tukashikamana, wana Simba tukaungana, kila mwana Simba akaifanya kazi yake ipasavyo, kila mwana Simba akaamua kuja Benjamin Mkapa, Al Ahly anatoka atake asitake. Sisi tunamheshimu, ni mpinzani mgumu sana, lakini hakuna timu isiyofungika. Na ili timu ifungike na ili Al Ahly afungike, ni lazima sisi tujidhatiti vilivyo. Ni lazima sisi tuingie katika mechi hii tukiwa tumejiandaa vilivyo, tumejiandaa barabara. Na kwenye kujiandaa hakuna ambaye anamshinda Simba kwenye maandalizi bora, na ndio maana tumeamua kuweka kambi visiwani Zanzibar, tukiamini ya kwamba timu itapata utulivu, Mwalimu Benchikha atapata muda sahihi wa kuandaa timu yake, na yote hayo yamefanyika vilivyo, na timu imepata siku 7 visiwani Zanzibar. Kazi ya maana kweli kweli imefanyika visiwani Zanzibar. Watu wamejiandaa vibaya mno pale visiwani Zanzibar. Timu sasa iko tayari, na kesho Jumanne tarehe 26 kikosi kinarejea kutoka visiwani Zanzibar tukiwa tumeiva kweli kweli, tunakuja Dar es Salaam kuja kumalizia mazoezi ya mwisho. Ndugu zangu wanatemeke na wana mapambano, mechi hii inamhitaji kila mwanasimba. Kama wewe ni mwanasimba, tambua ya kwamba tarehe 29 unatakiwa Benjamin Mkapa. Yaani kwenda uwanjani tarehe 29 ni katika matendo ya lazima ya mwanasimba, yaani ni ile faradhi inaitwa, ni katika matendo ya faradhi mwanasimba kwenda uwanjani, na sio ile faradhi ya kuwakilishwa. Hii ni faradhi ya kila mtu ashiriki, ni faradhi ambayo kila mwanasimba anatakiwa kujihusisha kwa namna moja ama nyingine, na kujihusisha pekee kwa mwanasimba ni kuja uwanjani tarehe 29. Tiketi kwa maana ya viingilio tumeweka bei nafuu sana. Wanasimba ni wapambanaji, wanasimba ni watafutaji, wanasimba ni watu wanaojiweza. Wanasimba hashindi kutoa shilingi 5,000 kwa ajili ya Simba yake. Mechi kubwa, mechi ya maana, mechi yenye thamani kama hii lazima iwe na kiingilio, na kwa wanasimba ambao wanawafahamu mimi, hashindi kutoa shilingi 5,000 kwa ajili ya Simba yake. Hii siyo mechi ya bure, tuambizane hivyo wanasimba. Hii ni mechi ya kutoa kiingilio, kwa sababu ni mechi yenye hadhi kubwa, na kama wewe unaipenda Simba yako, kama wewe unaipenda timu yako, haushindi kutoa 5,000 kuja kuiona, na sio kuja kuiona, ni kuja kuipeleka nusu fainali Simba yako. Kila mwana Simba anayekuja uwanjani ama anayekwenda kununua tiketi pale kwa wakala afahamu ya kwamba ananunua silaha ya kwenda uwanjani siku hiyo kwenda kumtoa Al Ahly. Nikiwaangalia vijana wengi hapa mmechafuka, maanake ni kwamba mko zenu gereji, mnafanya kazi, mnatafuta viingilio vya kwenda kumuona mnyama siku hiyo. Mwanaume kama wewe rijali, huwezi kupenda dezo dezo. Unatoa 5,000 yako, unakwenda Benjamin Mkapa, unakwenda kuipeleka Simba yako nusu fainali. Kwa hiyo ndugu zanguni, jukumu letu sisi wana Simba ni moja tu. Kikosi kinaendelea na program ya mazoezi, na jana tumecheza mchezo mmoja wa kirafiki wa kawaida, timu imepata ushindi wa bao 3-1. Sio issue sana, issue ni kwamba maendeleo ya timu yanakwenda vizuri. Wachezaji wetu ambao walikuwa kwenye kambi ya timu ya taifa wamesharejea hapa. Namzungumzia Kibu Dennis Kibu D Mkandaji, namzungumzia Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, na leo wanakwenda kujiunga na wenzao visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuendelea na kambi. Manake ni kwamba sasa tumekamilika kuelekea katika vita yetu dhidi ya Al Ahly. Viongozi wanaendelea na mipango thabiti kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri tarehe 29. Tuliobaki ni sisi mashabiki wa Simba kununua tiketi zetu na kwenda uwanjani siku hiyo. Ni ajabu mtu anakaa hapa hapa Temeke alafu haendi Benjamin Mkapa. Ni ajabu kweli kweli, ajabu ambayo haina mfano wake. Sasa tuondokane kwenye hayo maajabu. Kila mwana Simba ajihisi ya kwamba anao wajibu na anayo haki ya kwenda uwanjani tarehe 29. Nunua tiketi yako mwana Simba, tukutane Benjamin Mkapa, twende tukaipeleke Simba yetu nusu fainali. Na kwa nini tunahitaji mashabiki wengi zaidi tarehe 29? Kwa sababu tunataka kumaliza mechi Benjamin Mkapa. Hizi mechi ni za mikondo miwili, nyumbani na ugenini, lakini safari hii tunataka kuutumia vizuri uwanja wetu wa nyumbani, uwanja Benjamin Mkapa. Kazi iishie hapa hapa. Tumecheza robo fainali 4 za CAF. Robo fainali zote 4 hatukutumia vizuri uwanja wetu wa nyumbani. Sasa safari hii ni muda sahihi wa kutumia vizuri uwanja wetu wa nyumbani, na moja ya kutumia vizuri uwanja wetu wa nyumbani ni sisi mashabiki kuja kwa wingi uwanjani siku hiyo. Mwana Simba, hakikisha kwa namna yoyote ile haukosi Benjamin Mkapa siku hiyo. Viongozi niwape kazi ya kuhamasisha wanachama wenu na mashabiki wenu na wakazi wa eneo hili la Temeke, kuwashawishi na kuwahamasisha kwenda uwanjani siku hiyo tarehe 29. Usimuache mwanachama wako tawini, usimuache mwanachama wako mtaani. Chukua kila mwanachama wako, njoo naye Benjamin Mkapa, twende kwenye mechi ya kimaamuzi, mechi ya kumtoa Al Ahly. Na swala la kuja uwanjani halina umri, awe mzee awe kijana, ili mradi ana uwezo wa kutembea, njoo Benjamin Mkapa, kwa pamoja tuunganishe nguvu, tuipeleke Simba yetu nusu fainali. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni wana Simba, mmechoka?